Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Watu wengi tumeweza kushuhudia baada tu ya siku ya jana Mange Kimambi kuweza kumwanika mpenzi mpya wa Mama Dangote. Maneno yamekuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wakiwa wana comment na kudai kwamba yule kijana mbona ni mdogo, ni kijana ambaye tunaweza kusema labda amelingana na msanii Diamond, lakini pia ni kijana ambaye tunaweza kusema huenda ni mdogo zaidi kuliko msanii Diamond Platnumz. Imekuwaje kuwaje Mama Dangote akaamua kuwa na mahusiano ya kimapenzi na kijana mdogo ambaye kijana huyo inawezekana hata amezidiwa umri na mtoto wake msanii Diamond Platnumz? Lakini yote ya yote tunaweza kusema umri ni namba tu, lakini kiujumla kwa tamaduni zetu za Kiafrika kwa asilimia kubwa sana huwa tunatamani mwanamke awe chini ya mwanaume, mwanaume awe na umri mkubwa kidogo na mwanamke awe chini kidogo, ili mradi tu maisha mengine yaweze kuendelea, kama ambavyo huwa wanasema kwamba mwanamke anawahi kuzeeka, ili mradi tu tuweze kubalance pale. Lakini Mama Dangote yeye baada tu ya kuachana na Uncle Shamte akaamua kutafuta kijana mdogo mdogo wa kumliwaza, lakini hakutamani kuweka mitandaoni. Baadaye Mange Kimambi kuna namna fulani aliweza kunasa picha zikiwa zinaonesha wazi Mama Dangote pamoja na huyo kijana ambaye mpaka sasa hivi bado hatujamfahamu jina lake ni nani, kwa sababu huyu kijana ukimwangalia sio kijana maarufu, sio superstar, sio mtu ambaye anafahamika. Mama Dangote ameamua kuwa na mahusiano na mtu ambaye hafahamiki kabisa, mtu ambaye sio maarufu kabisa. Sasa unaweza kuona ukimwangalia huyu kijana bado ni kijana mdogo, lakini ameamua kuwa na Mama Dangote. Sasa msanii Diamond Platnumz siku ya leo ni kama vile hajapendezwa na kile kitendo, lakini pia na yeye pia hakuwa na taarifa kwamba mama yake ana mpenzi. Yani Mama Dangote aliamua kufanya siri, hakutamani kabisa kuwaambia familia yake, labda huenda alihofia kwa sababu walimuona yule kijana ni mdogo, akaona huenda nikiiambia familia yangu wanaweza wapinge haya mahusiano, wanaweza wakatae. Na kitu ambacho Uncle Shamte alikizungumza baada ya kuachana na Mama Dangote, alidai Mama Dangote alikuwa ni mama ambaye anatembea na vijana wadogo, jambo ambalo likapelekea Uncle Shamte akajiona yeye tena sio mwanaume ndani ya nyumba. Kama mwanamke wako ambaye unaishi naye, unampenda, unamjali, anatembea tena na vitoto vidogo, wewe utaweza kufanya nini? Utafanya kitu gani? Hauwezi kufanya kitu chochote. Uncle Shamte akaamua basi ku move on na kuendelea na maisha mengine, na maisha mengine yakawa yanaendelea vizuri. Siku ya leo Diamond Platnumz amezungumza kwa uchungu mkubwa sana kuhusiana na hili sakata, lakini pia ameweza kuzungumzia hao wanaume ambao wamekuwa mara nyingi sana wanamtokea mama yake, wanatamani kuwa na mama yake. Lakini Diamond kitu kikubwa ambacho amezungumza hapa, amedai mama yake mara nyingi sana huwa anadanganywa na watu tofauti tofauti. Kwanza kabisa ukiangalia yeye ni mama wa superstar, ni mama wa mtu maarufu. Hivyo basi wanaume wengi ambao wanamfuata Mama Dangote wanatamani sana waweze kuwa maarufu, wanatamani sana waweze kutumia ule umaarufu wa Mama Dangote, ule umaarufu wa Diamond, ili mradi waweze kufika mbali zaidi. Ukimwangalia Uncle Shamte ni mwanaume ambaye alikuwa anampenda sana Mama Dangote, lakini kwa asilimia chache pia na yeye Uncle Shamte akawa anatumia ile faida ya umaarufu wa Mama Dangote ili mradi aweze kupata madili kadhaa, na mpaka sasa hivi tunaona Uncle Shamte ni mwigizaji mzuri sana na ameweza kufanya tamthilia kali sana za hapa nchini Tanzania, na amefahamika, amepata jina kubwa sana kupitia jina la Mama Dangote. Sasa unaweza kuona kitu ambacho Diamond amekizungumza hapa, amedai hana imani na huyu kijana ambaye amemuona na mama yake, kwa sababu ni kijana mdogo, haiwezekani akawa na malengo ya kumuoa mtu mzima kama Mama Dangote. Sasa huyu kijana ana malengo gani na Mama Dangote? Malengo yake huenda ndiyo hicho kitu ambacho Diamond alikuwa anakizungumza, ni kutaka tu kuwa maarufu, ni kutaka kufahamika, kutaka kutrend mitandaoni. Lakini Mama Dangote cha kushangaza ni kwa nini na yeye anadanganyika na vijana wadogo? Mbona ni mama mtu mzima ambaye angeweza kujizuia, ambaye angeweza kufanya jambo la tofauti, kuonesha mfano katika familia yake, kuonesha Msimamo wake, lakini cha ajabu yeye pia amekuwa ni mtu ambaye anadanganyika mara kwa mara. Ukiangalia huyu kijana sio kijana ambaye tunaweza kusema atafanya naye future, ni kijana ambaye anapita na kuondoka. Lakini Diamond amekasirishwa sana kuona kwamba mama yake bado anaendelea kuwa na hiyo michezo ya kuwa na watoto wadogo, jambo ambalo aliwahi kuwa nalo hapo nyuma akaamua kuliacha baada ya kuwa na Uncle Shamte akatulia. Diamond alimpenda sana Uncle Shamte, lakini Mama Dangote alikuja kuzingua mwenyewe. Uncle Shamte akashindwa cha kufanya, akaamua kuachana naye. Yaani ni kuendelea na mtu alafu bado huyo mtu anaendelea kuwa na vijana wadogo wadogo. Mama Dangote hivi ni vitu vyake, anapenda sana watoto wadogo, na sasa hivi ameamua moja kwa moja kujianika mitandaoni na hataki kabisa mtu mwingine aweze kumuingilia kati katika swala zima la mahusiano yake ya kimapenzi. Lakini Diamond ndo kama hivyo, hajapendezwa na kitendo cha mama yake Mama Dangote. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.